Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na sasa hivi tuko na Harmorapa, mfalme wa Kusini mwenye shobi zake, na leo amekuja kutupa baraka zake kidogo kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, na ndo mtu pekee ambaye leo anamiliki dakika zetu kadhaa tupige naye story. Harmorapa, watu wamemiss sana, amekuwa yuko kimya, kwa hiyo leo naye ana majibu yetu hapa hapa. Mambo vipi mzee?
Bless, bless, bless. Mungu anasaidia.
Kama kaa.
Kama kawa mzee.
You good?
I'm good man.
Bane, umekuwa kimya sana kwanza Harmorapa. Watu wangetamani kufahamu ukimya wako unasababishwa na nini hasa?
Ah, da ujue niseme tu ujue sio kama nipo kimya unajua, ila sometime unajua inafika time unajua kipindi kile kuna mavurugu vurugu mengi ambayo tulikuwa tunafanya, so unakuta lazima mchongo mingi mingi mikasi kibao kibao inaendelea, so mwisho wa siku kwa unakuta yani ile unafanya business unafanya hivi, afu sometimes tunakuwa pia unajua zile ya kwa hiyo unakuwa una change kama zile mwaletea ngoma ya mama, unakuta ile ngoma fulani ambayo haihitaji yani zile picture picture zile unajua kwa ajili ya hatia kuitengenezea sijui attention sijui nini unajua ya hivyo yani.
Okay. So sasa hivi huu ukimya wako na hizi attention ambazo umezizungumzia inatafsiri nini kwenye muziki wako, kwenye maisha yako sasa hivi ya kama Harmorapa?
Ya ni Harmorapa, unajua Harmorapa ni yule ambaye tu ana tofauti na yule ambaye watu wanamjua, lakini siwezi kwamba tofauti kama hivyo, na unajua nimetoka kwenye club naimba, so na sio kama nimeacha rap, yani naamua kufanya tu kwamba mziki yote ambaye naweza kufanya na ufanya, kwa sababu kata cheki game yenyewe imechange, so kwa unakuta ile tunaamua sasa na tunafanya kazi sometimes una userious nini unajua, kwa sababu ni maisha unajua, sio kila siku utakuwa na vurugu vurugu, kuna muda una chill unaangalia mitikasi mingine unafanya hizi na hii business nyingine hadi maisha yaweze kwenda, unafanya mziki sasa unawaaminisha watu kwamba naweza nikafanya mziki bila kiki, unajua zile yeah.
Nice. Bana, hongera sana katika hilo kwanza. Nje ya muziki unashughulika na nini? Harmorapa akiulizwa kama hivyo bana, wewe nje ya muziki huo kitu gani ambacho unakifanya zaidi?
Unajua nje ya mziki Harmorapa ni mfanyabiashara, so unajua hata background yangu mimi mtu unajua ile nilikuwa nafanya nauza biashara mtumba mpaka nakuja natoka, unaona, so kwa hiyo unakuta na bado kwamba unajua hata mziki wenyewe ni biashara, kwa hiyo na bado nafanya biashara nje ya mziki, unaona, so kwa hiyo tunakuwa tunajimix kwa sababu huwezi pia kutegemea sehemu moja, unajua yeah.
Hivi Harmorapa, ungeambiwa kwa mfano star gani wa kike ambaye ungeambiwa udate naye na ni kwa nini huyo star wa kike ambaye unatamani udate naye?
Hayo mambo sio saizi muda wa kuyazungumzia sana, kwa sababu na imani sio kwamba eti sio muda wake, unajua. Ehe, kwa hiyo na imani mimi sijui nisemaje, ila kila kitu time ikifika ya yoyote yule ambaye atakuwa nimevutiwa nao fresh.
Kwa sasa hivi umevutiwa na nani kwani?
Saizi mimi nafanya mziki wangu kwanza, unajua kwa sababu gani? Niko busy sana kwa ajili ya mziki wangu, kuhakikisha mziki wangu unawafikia mashabiki zangu, waone hii change, hii mabadiliko yangu, unajua ile. Kwa hiyo kwamba kutoka kule kuja hivi na baadaye tutarudi, yani ile. So kwa hiyo cha msingi hayo mambo najua yapo tu. Yani hayo yapo tu muda wote yani. Hayaisha expire, unaona, cha msingi uhai yani.
Mara ya mwisho wakati tunakuja kwenye FNL ulikuja mwanamke hapa Khadija Ziota ambaye ulitambulishia na kwenye picha, kwenye video na kwenye interview kwamba ni mke wako. Imepita muda mrefu sana watu hawajakuona ukiwa karibu naye yule mwanamke. Nini kimetokea?
Mimi sipendi kuzungumzia tena hiyo mitikasi, unaona. Hamna kilichotokea, sijui nisemaje. Lakini mimi sidhani kama nishakuja naye.
Umesahau au?
Mambo mengi, si unajua mwanangu maisha yetu ya mambo mengi sana. So kwa unakuta yani ile kwa sababu hapa tunakuja kama nyumbani, unajua East Africa kama nyumbani, nashukuru Mungu, unaona. So nampa support ya kutosha. Na pia naomba kwa Mungu izidi kunisupport kama hivi anavyonisupport. Lakini unajua nimekuja na watu wengi tofauti tofauti, unajua
Yule mwanamke Khadija Ziota, tuende direct, ambaye ulitambulishia mwanamke wake ulikuja naye, yuko wapi sasa hivi?
na wanawake wengi hapo unajua. So kumbuka nimekuja na wanawake wengi, sasa sikumbuki yupi unajua fu. Da.
Kwa Khadija Ziota umfahamu mpaka unasema mkumbuki yupo ambaye umekuja naye?
Tu tuzungumzie ngoma yangu mama. Tuzungumzie mama tu ngoma.
Kama tushazungumzia, kama yule mwanamke yuko wapi au mmeachana?
Au sio?
Yaani ndio swali yani.
Hamna mambo tu bwana, sometimes unajua kwa sababu mwisho wa siku ngoja nikwambie kitu. Sijui nisemaje, unajua kama hivi tunakuwa. Yes. Tunafanya kazi, tunatoa muziki bila kiki, unaona?
Bila drama yoyote. So kwa hiyo tunaaminisha watu kwa sababu unakuta watu wengine hawaamini kwamba Harmorapa anaweza akafanya mziki tu. Unajua sometimes unajua mimi pia naga mdongea naumiaga sana, unajua. Naumiaga sana kwamba ile watu wanachukulia huyu mtu wa kiki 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 tu, unajua msanii sio yeye, unajua zile. Inakuwa naumia sana kwa ngoja basi ngoja nifanye tu mziki bila kiki au nitoe kazi bila hiyo hizo kiki. So kwa hiyo kwa sababu sio kama eti nashindwa au sijui ni labda kama unasema nimefulia sijui nini nini. Hamna hivi vitu, kwani ukiamua tu hapa saizi ukafanya hiki na kile ukapeleka mtandaoni ski fresh tu amani.
Kwa maana hiyo unajutia kwa yote ambayo ulikuwa unafanya ukihusisha matukio yako ya muziki na kwenye kiki.
Ya sometimes unajua kuna unajua tu tuko tofauti cha kwanza unajua. So kwa hiyo kama tuko tofauti kuna wengi wao unajua wanaweza wakawa wanapenda kile anachokifanya na wengi wamenipenda kile, na mimi naweza nikasema sio kama tuacha, siwezi kuacha kwa sababu wengi wamenitambua kupitia hichi, unaona. Lakini kuna baadhi unakuta ile unaona huyu dogo kiki tu, unajua zile so kama wanakuwa mahaters wangu hivi so, lakini kwamba unajua mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe, mimi kipindi yani mzee kiukweli kabisa mimi naweza kurap yani sijui hata neno kiki. Yani ile na rap rap kitaani kwetu kijijini tena afadhali hapa da kijijini Mtwara huko najua zile. So mwisho wa siku hata neno sijui nimekuja da hapa aso kuna kule na kule na kule, Mungu tu akasema kijana utapita njia hii, yani utatokea huku. So kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo cha msingi inabidi tu tunaishi nao, tunaendelea nazo harakati.
Kupitia kwenye posti yako ya Instagram siku ya Februari 14, siku ya Wapendanao, uliposti picha ya Paula wa Kajala kwenye Instagram na ipo mpaka leo hujaifuta ile picha. Kuna nini na kipi ambacho kilipelekea umeposti ile picha ya Paula wa Kajala kwanza?
Ile si ilikuwa tu ni siku ya penda nao najua. So sometime mtu yani unajua ile ni account yangu na kwamba sometime nakuwa niko ile huru wa kupost chochote ambacho najisikia, ila nisimkwaze mtu, nisimtukane mtu, unajua ile. So hivyo ilikuwa tu love ilitoka tu, ikabidi ni post hivyo kwa sababu ya ile tarehe yani.
Yaani uliposti kwa maana gani? Hicho sio tarehe, uliposti kwa maana gani?
Kwa maana gani? Hata nikisema nampenda inakuwaje yani? Kwa sababu sijajua mtoto uongo zambi. Hivyo yani.
Mtoto lakini mwanafunzi yule.
Naelewa mwanafunzi na hizo vitu.
Na umri pia uruhusu.
Naelewa, lakini simaanishi kwamba ila kuna token pia mtu anaikaga token. Lakini simaanishi kwamba yani so kwa sababu mwanafunzi sijui nisemaje, lakini tuiache kwanza hiyo mada kwa sababu unajua imekaa ile sio, lakini cha msingi hata kama inabidi tu asome kweli kiuhalisia, kwa sababu elimu kwanza afu mambo mengine yanafuata. Yeah.
Ukikutana naye ungependa kumwambia nini kwa mfano ukutana naye? Au ushaikutana naye? Katika wanawake wote umemposti yeye.
Sasa ulikuwa unataka ni post wanawake wote?
Ndio huo ndio tujibu sasa.
Yaani hapo naweza nikasema kiujumla. Utashindwa kulidefinition ipasavyo, lakini ni hivyo tu, najua kwamba navyo unajua tuna feel tu kwamba ngoja hivi nifanye hivi, au kwamba kuna hisia sometimes unajua. Ulikuwa tuna hisia nao, feeling nao, so unaamua hivyo.
Sasa hivi Harmorapa, ushaikutana na Harmonize face to face?
Afu nashangaa hivi sometimes nashangaa yeye anaulizwa kuhusu mimi, alafu mimi nashangaa anaulizwa kuhusu yeye, unajua. Nashindwa kuelewa. So kwa hiyo cha msingi hata siku moja muulize ushakutana na Harmorapa face to face, lakini mimi nina imani kwa sababu kila kinachofanyika kinaonekana na kina kumbukumbu zipo kwenye mitandao. So ukisearch utaona kama nishakutana naye face to face au sijakutana naye.
Unatujibu kwa mafumbo sana. Yani kwa hiyo si utunyoshe tu maelezo, ulishaikutana naye au la? Kwa sababu wewe ndio uko hapa sasa hivi. Si mimi nikutana naye nitamuuliza pia.
Nimekutana naye.
Ilikuwaje hiyo siku kama mmekutana?
Kwa sababu soma moja. Kwa hiyo unajua kuna moment ambayo inakuaga katika zile ile katika ile hali ya kukutana, lakini hatunaga story.
Hamnaga story.
Yeah.
Mmekutana kama mara ngapi hivi?
Uliza sasa yeye, sasa narudi tena kwa kumuulize.
Sasa ndio pacha yake ulijitambulisha hivyo, mimi nakuuliza wewe, tunasema nikamuulize yeye.
Mimi sijajitambulisha hivyo, yani watu ndo walikuwa wananifananisha. Unajua kwa sababu mimi sijui sijione.
Hapa sijioni, ila mimi nakuona. Kwa hiyo watu walikuwa wananiona ndio wananifananisha. Kwa hiyo sikujifananisha au najua pia nishaongea sana kwamba sikujifananisha, lakini watu ndio wanafananisha na ni kweli kwa sababu lisemwalo lipo na ni kweli ndio hivyo hivyo tumefanana. Unajua Mungu ndo anajua na duniani ule wawili.
Kwa hiyo wakati mmekutana hamna hata salamu, minuno tu, kila mtu na 50 zake 50 zake.
Sababu kila mtu anakuwa yuko busy. Inategemea yani kama nilivyokuambia kwenye moment fulani ambayo tunakutana, sometimes sio lazima kusalimiana. Unaona, au sio lazima kukaa hivi mkapiga story. Sio lazima ni kwamba unajua kuna moment ambayo tunakutana nao, unaona eh? Mfano sehemu kama sehemu baadhi za msiba kwamba anapita huko anapita huko au sehemu fulani hivi unajua. Mfano nakumbuka nilikutana nao ile msiba marehemu nani? Huyu nani? Ah no, so nani.
Na tuendelee.
So kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu we napita hivi napita hivi, yani movement tu. Kwa hiyo unakuta ile afu sehemu kama zile unajua.
Dula pale ametupa story kwamba ulikutana na Harmonize afu wewe ndo ulimkimbia. Hem, tuzungumzie issue. Ilikuwaje mpaka ukamkimbia kwenye wakati mmekutana na mlikutana kwenye mazingira gani?
Na kwa nini yani nikae nikutane afu nimkimbie, yani kwamba anang'ata nauma au kwa sababu ndo yani sijui nisemeje, unajua. Sije kutana nikamkimbia, ila mimi nakumbuka yeye ndo alinikimbia mimi, umeelewa? Yeah, hapa hapa nikimbia na nikaongea, nakumbuka kipindi hiko. So kwa hiyo unakuta mimi sije kumkimbia.
Yeye ndo alikukimbia.
Yeye ndo alinikimbia.
Wapi hiyo?
Hapa hapa ilikuwa East Africa hapa hapa. Yaani ile kitambo sana, muda kidogo. Yeye ndo alinikimbia mimi, ila mimi sije kumkimbia bro. Kwa sababu sioni sababu ya kumkimbia. Sema hata kama tukutana nao siwezi kumkimbia. Hata hapo kama atokee siwezi kumkimbia. Ila tuangalie, si unajua wewe.
Huwa unatamani kumuongelesha, lakini kwa mfano unapomuona yule kule Harmonize anakuja.
Ujue siku zote katika maisha. Sawa, sometimes kwanza mimi binafsi kwanza sijui mambo hata kulumbana au kugombana, unajua. Mimi ni hivyo, ni pole. So kwa hiyo mimi nikiwa uaga niko hivi, jinsi ninavyokutana, jinsi ninavyochukuliana vile vile mimi naishi, najua kuishi naye. Yaani naishi hivyo hivyo. Wewe kama utakuwa cool mimi cool. Ukinichekea mimi nakuchekea. Yaani hivyo ndo mimi ndo sometimes nilivyo serious yani. Yaani ukija hivi mimi hata siangalii kwamba wewe mkubwa kiasi gani. Lazima yani siangalie mkubwa kiasi gani, labda tu hivyo kwamba ile mfano kwenye hizi harakati zetu siangalii mkubwa kiasi gani, kama unionyeshe mi respect, hata mimi siwezi kuonyesha respect. Umeona? Labda tu kama babu hivi katika maeneo fulani, unajua hata kama unajua mambo wazee, unajua mzee mambo mengi sana kichwa nini, ana majukumu. So kwa hiyo ukiona kama faza, basi faza shikamoo, namsalimia zile, unajua. Hiyo unaweza ukaji hivyo, lakini eti kisela tu mwanangu yani
Basi sawa, share lolote la mwisho kwa mashabiki zako kuhusiana na mwaka 2021, kuhusiana na Harmorapa, plani zake ziko vipi, mipango yake ya kazi, next project inayokuja na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi niseme bwana, huu mwaka 2021 mama hii hapo, linki kwenye bio. Usisahau kusubscribe. Please, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu kwa sababu kuna vitu mob vinakuja, kuna mziki mzuri unakuja, tumeimba, tumerap, tumefanya masingeli, yani mziki wa Bongo Flava wote kiujumla yani. Kwa hiyo tunakuja nao mwaka huu back to back. Kama hii mama saizi naweza nikasema next week kuna kazi nyingine naweza nikaachia, japo siwezi kusema, lakini next week naweza nikadondosha kazi nyingine. Kwa hiyo kazi juu ya kazi yani. Huu mwaka simanza mwezi hii saizi March. Kwa hiyo kazi juu ya kazi mpaka kufika hiyo mwezi wa 6. Hivyo tu yani. Kwa hiyo naomba tu support ya mashabiki kwa sababu na imani mashabiki ndio waliofahamu nimefika hapa leo, sio kwa ujanja wangu wala sio kwa nguvu zangu, ni wao ndio wameniwezesha nimefika hapa, na support ambayo nilikuwa nao naishukuru sana management yangu ya awali, unajua ile yeah Mama Sabuka. So kwa unakuta uendelee kunisupport mimi kijana wao, muziki mzuri hapo, yale mambo yetu ambayo najua mmenimisi sana, takutana mjini.